Usisahau kusubscribe channel yetu.
Leo naitwa Yona Maki, mkuu wa wilaya ya Mkinga. Leo tumekuwa na kikao kizuri na Mheshimiwa Waziri Jafo, na nilipata kwenye kikao hiki kinachohusu wakuu wa wilaya 139, wakurugenzi 185 na makatibu tawala wa mikoa 25. Nilipewa fursa ya kutangaza lishe. Na sasa hivi mnakumbuka kwamba serikali inapigania sana ulaji wa chakula kilicho sahihi. Hasa nikiwa wakati ule mkurugenzi mtendaji pale Kisarawe mwaka 2013 nilipata scholarship ya kwenda Israeli. Ndipo hapo nilipojifunza hiki kitu ambacho ni kizuri. Nilivyoenda Israeli nilijifunza matunda yao yote ambayo wanatumia wao na wanayolima. Lakini cha pili nikajifunza mbegu zao, yani nuts, na ndizo nilizobahatika kuja nazo. Na nilipofika Tanzania sisi tukawa tunaitumia kama chakula cha nyumbani. Lakini leo sio chakula cha nyumbani, ni chakula cha dunia. Kwa maana kwamba alipopewa mgonjwa wa kisukari ambaye alikuwa akatwa mguu mara ya pili, alikuwa ni mama yuko Mabwepande pale, hakukatwa ule mguu mara ya pili. Kwa siku ile ya appointment, daktari akamwambia mama, hatukati mguu kwa maana umepona. Na watoto wake wakaanza kumwambia, kwa nini mama unalia? Akasema, kwa nini lishe haikupatikana mapema mpaka nikakatwa mguu mara ya kwanza? Akasema kumbe lishe na mambo mazuri. Lakini alipopewa mtu wa tezi dume hakufanya operation. Na watu wanashuhudia, na wanaume wanaogopa mambo mawili, anaogopa tezi dume, anaogopa nguvu za kiume. Wacha waogope, kwa sababu nguvu zikipungua tezi dume unapata usipofuata utaratibu. Lakini huwa tunawapa fundisho moja tu, tunawaambia hata unapokwenda kufanya mapenzi hakikisha umekunywa maji ya kutosha. Ukimaliza embu utaenda kukojoa mkojo wa kawaida, utaondoa zile takataka. Maanake kale katezi kana, kwa sababu mbegu haziendi kwa kasi, zile mbegu zinafia pale kwenye bomba, alafu zinatengeneza acid na kurupua katezi dume. Kwa hiyo wanaume tunawafundisha vile. Lakini mwanaume akisikia akifikisha miaka 45 ni afadhali aitafute hii lishe. Lakini wametumia wale watu wa vidonda vya tumbo, ndani ya siku 3 inakata, anapona kabisa. Wale wa pumu akitumia inafika hatua anakimbiza mwenge. Ni kitu ambacho ni cha pekee sana. Lakini wale ambao ute umekwisha kwenye uti wao wa mgongo au maeneo mengine yoyote, ule ute unarudi, ile sponji inarudi. Kama mtu ana ganzi, ganzi ni mbaya. Ukisikia ganzi ni dalili ya kufa. Kwa madaktari huwa wanajua. Kama unasikia kwenye mwili wako kuna ganzi, hebu njoo uchukue hii lishe. Lakini pia imewasaidia sana wakina mama. Wanaitumia kwenye mambo matano. Kama anataka kupunguza mwili, anaila kwa mpango, mwili wake unapungua. Hata wanaume. Kimsingi wanaume akila vizuri, kitambi kikaisha, wenyewe wanaita river rejuvenation. Uwezo wa nguvu zake tena unarudi upya kama mto unavyokwenda. Lakini kingine wakina mama wanaitumia kama yai halizunguki, litazunguka. Kama linazunguka vibaya, litazunguka vizuri. Kama halizunguki kabisa, litazunguka. Kama linazunguka siku zote, linakata. Anarudi kama vile zamani alivyokuwa. Yaani mwili unarudi unakuwa mzuri. Lakini kingine wanachokitumia, wanaitumia kama mtu ana hormone imbalance ya zai, anazaa. Ndio kitu ambacho ni cha pekee kabisa duniani. Na watoto wamezaliwa, hata watoto mapacha wamezaliwa kwa sababu ya kula hii lishe. Na wengi akiisha bahatika vile anaanza kuuliza, mheshimiwa, jina lako unaitwa nani? Namwambia naitwa Maki. Nikimwambia Maki anamnemu yule mtoto. Kama wale wanaokwenda kwa waganga anaitwa Maganga. Sasa wanasema unaitwa nani? Mtoto amepatikana. Kwa hiyo wengi utakuta wanaitwa Maki, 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 lakini sio ndugu zangu hata. Lakini kingine wakina mama wanaitumia kama limbwata. Sasa nami nikauliza ni nini? Daktari akasema inashusha stress. Ikishusha stress mwili wa mama unakuwa mzuri. Ukiwa mzuri baba atoki ndani. Wanasema eti wenyewe wanaita limbwata. Lakini kuna kingine ambacho inafanya vizuri. Wamama wanaichukua hii lishe kwa ajili ya watoto wao. Akiwa ni mjamzito, akitumia hii, mwili wake unakuwa tu mwembamba, mtoto anenepi, anazaa kama anaokota vile.
Wanafurahi sana, lakini anakuwa very smooth. Kingine inachofanya kwa kina mama, akishazaa yule mtoto, mtoto anachangamka mapema, alafu zile hatua za mtoto kukua haziruki, kama ni kutambaa ni kutambaa, kama kusimama ni kusimama. Lakini anapokuwa sasa ameanza shule, wengi wameruka madarasa na una save fees. Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Kwa hiyo kwa watoto imefanya mambo mazuri. Unajua mtoto, ndio daktari akawa ananiambia, unajua mtoto akizaliwa huwa CD4 hana. Sasa hii ni debate. Hana. Akipewa hizi, zile CD4 zake zinakaa vizuri. Kwa hiyo urafiki na hospitali unapotea. Ukifika miaka 45 zile CD4 huwa zinapungua tena. Unapaswa ule na penyewe ili urafiki na hospitali upotee. Hiki kitu ni kitu ambacho ni cha pekee. Kipindi kile cha corona, mimi natoka Mkinga ambako ni Horohoro kule, tulikuwa tunazuia wale watu wanaotoka Kenya, tunaweka karantini wakati ule wa corona. Walipigwa 28, nikawapa hii lishe, hawakwenda nani? Hawakwenda hospitali. Kwa hiyo madaktari walifanya utafiti mmoja ambao ulikuwa ni mzuri. Walisema mtu anapona vidonda vya tumbo, anapona kisukari. Ngoja tuifanyie utafiti. Wakafanya utafiti kwa anayetumia ARV. CD4 zake kwa mwezi ziliongezeka kwa asilimia 47. Kwa hiyo kwa kipindi hiki mtu akitumia tu kama chakula, kimsingi anajilinda na magonjwa mbali mbali mbali. Na sasa hivi huko duniani si kuna corona huko. Sasa kabla haijaingia Tanzania ni vema we ulinde mwili wako kwa kula chakula kizuri. Na chakula kizuri ni hiki ambacho nimejifunza Israeli. Lakini humo ndani tunaweka vitu vifuatavyo. Tunaweka almond, tunaweka walnut, tunaweka bale ambayo ni shairi, tunaweka mafuris, mafioxi, mapindigesi. Ili karanga yake. Lakini pia hii lishe kuna watu ambao ndio wanaiuza. Mimi siuzi, mimi natangaza tu alafu naondoka. Na Kiete Pharmacy Mwenge pale wanauza vizuri na maduka yake mengine yote. Lakini hapa Dodoma wanauza pale na Kiete Fire Street. Mkwabi Supermarket na yeye anaiuza sana hii lishe. Anauza pale Dar es Salaam, kati ya Goba, mtaa wa Goba inapokutana na Bagamoyo Road. Pale utaipata. Inauzwa kwa shilingi kati ya 30 mpaka 35. Wengine wanauza mpaka 40. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa kipindi hiki tunachojilinda na magonjwa mbalimbali, kila mtu anapaswa achukue. Kama unawaza